Waziri Mkuu wa zamani wa Lesotho Thomas Thabane amefikishwa mahakamani anakoshitakiwa kwa mauaji ya mke wake Lipolelo Thabane yaliyotokea mwaka 2017. Mkewe wa sasa Maesaiah alishitakiwa kwa uhalifu kama huo mwaka jana. Alikuwa akiishi na Bwana Thabane wakati wa mauaji hayo na wanatuhumiwa kuajiri watu waliotekeleza shambulio hilo. Wote wawili wamekana kuhusika na tuhuma hizo. Niliokoa maelfu ya wanawake katika ndoa kama yangu. Afungwa kifungo cha maisha mara mbili kwa kumuua mke wake kwa nyoka aina ya kobra. Bwana Thabane alijiuzulu Mei mwaka jana kufuatia shinikizo la miezi kadhaa kutoka kwa wananchi baada ya kutajwa kama mshukiwa muhimu kwenye mauaji hayo. Kesi hiyo imeshangaza wengi na kusababisha misukosuko ya kisiasa katika ufalme huo mdogo usio na bahari ambao umezungukwa kabisa na Afrika Kusini. Maesaiah Thabane aliandamana na waziri mkuu huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 82 hadi mahakamani. Alishitakiwa mwaka jana na kisha kuachiliwa kwa dhamana. Mashitaka haya yalisomwa katika ukumbi wa mahakama kuu katika mji mkuu wa Maseru badala ya chumba cha mahakama kuu, jambo ambalo ni la kawaida. Watu wenye silaha walimpiga risasi na kumuua Lipolelo Thabane tarehe 14 Juni mwaka 2017, siku mbili kabla ya Bwana Thabane kuapishwa kuwa waziri mkuu. Alipatwa na mkasa huo wakati akirejea nyumbani. Aliviziwa akapigwa risasi mara kadhaa akiwa karibu na akafa kando ya barabara. Alikuwa na umri wa miaka 58. Wakati huo Lipolelo alikuwa katikati ya kupata talaka kutoka kwa Bwana Thabane na alikuwa akiishi tofauti na mume wake tokea mwaka 2012. Alikuwa amehama kuanza kuishi na Maesaiah kwa muda kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2017. Walioana miezi miwili baada ya kifo cha Lipolelo. Hii ni MwanaHALISI TV, nami ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.